Hasara 8 za kutokuomba. Kukosa mafanikio, na kama yakiwapo yanakuwa ya muda mfupi, ni hasara ya kwanza. Hasara ya pili, kukosa shauri la Mungu. Hasara ya tatu, unakosa mwanga wa Mungu ndani yako. Hasara ya nne, unaruhusu uharibifu kukujilia. Hasara ya tano, unaruhusu uchungu kukujilia na kukukalia na hivyo kufunga roho ya kusamehe na kufanikiwa. Hasara ya sita, unakosa uimara. Unakosa uimara wa maisha yako ya kiroho na imani yako juu ya Mungu. Hasara ya saba, uovu unapitishwa kwa vizazi vyako na furaha inaondolewa kwa vizazi vyako vijao. Na hasara ya nane, siku zako zinafupishwa. Na haya unayaona kwenye Ayubu sura ile ya 21. Ni maombi yangu na ushauri wangu pia kwako kwamba hakikisha